Soma kitabu kile kinachofuata, Zaburi 103 mstari wa 13.
Zaburi 103 mstari wa 13. Biblia inasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Watu wa Mungu, ninaomba tuwahurumie watoto, tuwaombee. Na tuwaombee watoto, si kuwaombea watoto wako tu ambao umewazaa. Tuombee mji wa Iringa. Sisi tuwe walinzi wa mji wa Iringa. Sikilizeni nyinyi watu. Endeleeni kuambiana maswala tu ya duniani hapa, tusimtafute Mungu. Na haya mambo ukiona yanasemwa kwa jirani yako, hujue wewe hauko mbali. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 10 na Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema, siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa,
Nikusanyieni watu hawa,
nami nitawasikizisha maneno yangu,
nami nitawasikiliza maneno yangu,
ili wajifunze kunicha mimi siku zote
wajifunze kunicha mimi siku zote
watakazoishi duniani, wapate na kuwafundisha watoto wao.
watakazoishi duniani, wapate na kuwafundisha watoto wake. Sikiliza sasa, mama uliopo saizi ambao watoto wako wanasoma wanarudi nyumbani, cha kwanza unatakiwa kufanya, lazima muhakikishe kwamba hamlali bila kufanya ibada, alafu watahadharishe na ulimwengu jinsi ulivyo. Waambie asikubali mtoto kuvuliwa nguo, asikubali mtoto kushikwa kifua, asikubali mtoto kutani, apige mayowe. Tuko kipindi kibaya. Fundisheni watoto wenu maneno ya Mungu, ombeni nao masebuleni mwenu, mtanikumbuka. Soma na hiyo 6 mstari wa 7.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Fundisha watoto wako kwa bidii
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Fundisha kwa bidii. Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Tuwafundishe watoto wetu, tuwaambie ulimwengu ulivyo mbaya, tuwapende, tuwasogeze, tufanye nao ibada, tuwaombee asubuhi waende mashuleni salama, warudi salama. Walioko maboarding tuwaombee. Vyuo vyote vya hapa Iringa lazima mvijue, mvitaje majina. Mungu okoa, leta uamsho vyuo vikuu. Baisha watoto wetu, wape akili, wape busara. Soma Kutoka.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 hadi ule wa 3.
Jingine lazima tuwaombee. Kitabu cha Kutoka, soma.
Biblia inasema,
Maombi ya kuwaficha.
yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi,
Na alipokuwa hawezi kumficha, akampitia kisafina cha manasi,
akakipaka sifa na lami,
akakipaka sifa na lami,
akamtia mtoto ndani yake,
akamtia mtoto ndani yake,
akakiweka katika majani kando ya mto.
akakiweka katika majani kando ya mto. Hichi ni kipindi ambacho Musa anazaliwa. Watoto wa kiume walikuwa wanachinjwa. Yule mama alipozaa mtoto wake, alipoona mtoto wake kuwa ni mzuri, akasema watakufa wengine, lakini mwanangu hatakufa. Akamficha. Alipomficha yule mtoto, ndo aligeuka kuwa mtumishi wa Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Kuna mwanamke amezaa injinia, kuna mwanamke amezaa balozi, kuna mwanamke amezaa nabii, kuna mwanamke amezaa mtume, kuna mwanamke amezaa nabii. Lazima umfiche kwa njia ya maombi ili ndoto yake itimie. Najua mimi nasikiaga hasira sana. Nasikiaga hasira sana. Nikimwona mtu anakuwa jerewelewe, mimi nasikia hasira sana. Unajua, ngoja nikwambie, kila mtu aliyezaliwa duniani ana baraka. Hakuna mtu anatoka kwa hasara. Yaani unakuta tu binti anaamua tu anakuwa anajiuza, anatembea na kila mwanaume. Yaani nimeshindwa kuelewa amelogwa na nani? Binti ni hazina ya thamani inayotafutwa. Na sasa hivi watu wenye hekima wamepungua. Wanawake wenye busara wako wachache. Hakika akijitunza hatakosa mume.
Nini? Kwa nini? Kwa nini watu wasiageke usema tunataka kuoa binti yule? Kila tunataka kuoa binti yule. Watu wanaalikwa, wajomba, mashangazi. Jamani tumepata ndugu. Wanachinja pale chakula, wanakula, wanapokea wageni. Kuna watu hawajielewi, lakini nataka nikwambie kila mtu anayezaliwa na baraka. Kila mtu anayezaliwa na baraka. Nataka nikwambie ana baraka, ana baraka, ana baraka, ila hajaamua kupambana. Sasa tuna vijana waovyo hawajielewi. Wavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya, mabinti na hawajielewi, na injili wanaikataa, na wengine wako kanisani, lakini utafutaji wao wa Mungu ni mdogo, hautoshi kuwapa vitu vya gizani. Baba Askofu, utafutaji wa Mungu wa watu ni mdogo, hautoshi kuwapa vitu vya gizani. Vitu vya gizani, anasema mwanaume, anasema nitavunja milango ya chuma, nitavunja milango ya shaba, nitavunja yale, alafu nitakupa hazina za gizani. Hiyo ni safari yenye nguvu. Nataka watu waamke wamtafute Mungu, alafu wamtafute Mungu na watoto wao, na kila mtu aseme mtoto wangu atapotea. Limama likasema, watoto wa kiume wanachinjwa Misri. Kama sasa hivi watoto wanachinjwa, kila mtoto wa kiume anatafutwa kuwa shoga. Na waambia wazazi hapa leo, sijajua ni tarehe ngapi, ni tarehe 20. Kila mtoto wa kiume anatafutwa kuwa shoga, na kila mtoto wa kike anatafutwa kulawitiwa, anatafutwa kubakwa. Tunatafutwa kama kipindi cha Sodoma na Gomora. Kila mtoto wa kiume unayemuona, mpango wa shetani ni watoto wote waharibike. Ni zamu ya watoto kuchinjwa. Mungu alichague watu waliohudhuria mahali hapa kuwa waombezi wa mji. Watoto wa Iringa wasichinjwe. Na kote nakoenda huwa kuna roho ya maombi inashuka. Na kuna watu wa Mungu anawatia muhuri kwa ajili ya kuombea mji. Unajua kuna roho ya neema ya maombi. Kuna kuomba afu kuna roho ya neema ya maombi. Na leo inaomba Mungu achague watu hapa wa kuombea mji. Sema amina. Ambao hawatalala, watasikia machozi, wataomba. Alafu usiruhusu watoto wako kuchelewa nyumbani, kuzurura zurura, kwenda kucheza cheza kwa majirani. Huu sio wakati wake. Kaa na watoto wako. Soma kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21.
La sura ya 8 mstari wa 21. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Hebu sema tunatafuta njia ya kunyoka. Fanya mkono hivi, sema kwa sauti kila mtu. Sema kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mji wa Iringa. Sema Ezra akasema tufunge na kuomba. Sababu namba 1, tutafute njia iliyonyoka kwa ajili yetu wenyewe na watoto wetu na mali zetu. Sema na leo hii njia itanyoshwa. Sema kwa nguvu sasa, sema njia itanyoshwa. Sema njia ilichafuliwa. Sema njia iliharibiwa. Sema shetani ameleta vikwazo, amepanga mabaya juu ya akili za watoto wetu, ametega mitego, amemwaga fedha duniani, ametia roho za ukatili. Walimu wasaliti watoto, wababa wasaliti watoto wao, watu wa damu wanabaka watoto. Ni kipindi kibovu, hakuna amani. Mashule yanafunguliwa, yatakuwa na ufaulu mzuri, mengine ni ya kwao. Watoto wetu waende boarding, walale pale, wateswe siku kucha, na sisi tuko nyumbani. Sema taifa la Tanzania utakuwa alama ya uamsho kama kipindi kile cha corona.
Ulivyomuinua Bwana wako akakusaidia, na leo hii utainuka kusema, e Sodoma na Gomora, ondoka nchi hii, ondoka mipakani mwetu, achia kizazi chetu. Tunakataa zile akili za dunia kwa jina la Yesu.